Imekuwa ni siku yetu ya baraka na furaha kubwa sana kwa kuweza kupata msaada wa vyombo ambavyo kupitia daktari wetu umeweza kutusaidia na kuwezesha mpaka tukaweza kupata vyombo hivi ambavyo kimsingi vitakuwa ni sehemu ya sekta ya uchukuzi, lakini vitakuwa ni sehemu ya vyanzo vya mapato katika taasisi zetu. Lakini pia nje na hilo, ningependa kuchukua nafasi ndugu mheshimiwa kwa kuweza kuwasilisha risala kwako kama ifuatavyo. Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson Mwansasu, mbunge wa wilaya Mbeya mjini, spika wa bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa bunge wa mabunge yote duniani, yani IPU. Tunao kila sababu ya kushukuru kushiriki nasi katika hafla hii ya uzinduzi wa ofisi ya bajaji na maadhimisho ya miaka 15 tangu kuanzishwa kwa umoja wa madereva bajaji na wamiliki jiji la Mbeya. Asanteni sana, naombeni utulivu wenu. Naombeni utulivu wenu. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kuwepo mahali hapa kwa wakati huu. Aidha, nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kubali kuwa mgeni wetu rasmi katika hafla ya uzinduzi wa ofisi ya bajaji na kusherehekea miaka 15 tangu kuanzishwa kwa umoja wa madereva bajaji na wamiliki jiji la Mbeya. Kwa dhati kabisa na washukuru wageni waalikwa wote kwa ujumla wao kwa kusitisha ratiba zao na kukubali kuungana pamoja nasi kwa heshima na taazima. Kwa niaba ya wanachama wote wa bajaji la Mbeya na wakaribisha wote katika hafla hii, tujisikie kama tuko nyumbani. Karibuni sana tena sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Umoja wa Madereva Bajaji na Wamiliki Jiji la Mbeya ni taasisi ya kijamii inayojishughulisha na usafirishaji wa abiria kwa kutumia pikipiki ya magurudumu matatu, yaani bajaji. Chama hichi kimeanzishwa mwaka 2009 kikiwa ni kikundi chenye malengo ya kusaidiana katika shida na raha, lakini pia kuinuana na kuimarishana kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, usafirishaji wa abiria kwa kutumia pikipiki ya magurudumu matatu, yaani bajaji, ni kazi rasmi inayoendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnamo mwezi Machi mwaka 2009, bunge lako tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilifanya marekebisho katika sheria ya leseni ya usafirishaji ya mwaka 1973 ambapo pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji ziliruhusiwa kuwa moja ya vyombo vya usafiri vilivyoruhusiwa kutoa huduma ya kubeba abiria kwa malipo au kwa kukodiwa. Baada ya hapo, LATRA ikatengeneza kanuni kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza hapo awali, umoja huu umeanzishwa mwaka 2009 mpaka leo mwaka 2024 tumefikisha miaka 15. Lakini kwa miaka hiyo chama hiki hakikuwahi kufanikiwa kujenga ofisi rasmi ya umoja, na badala yake tumeishi kwa miaka yote katika nyumba za kupanga kwa mwezi wa tisa, katika nyumba za kupanga. Mwezi wa 9 tarehe 15 mwaka 2024 tulifanya mkutano wa wanachama wote wa bajaji la Mbeya. Katika mkutano ule, wanachama na viongozi wa bajaji la Mbeya kwa moyo mmoja tuliamua kwa pamoja kujenga ofisi yetu wenyewe kwa kujitolea kwa hali na mali, kwa kuchangishana fedha kwa ajili ya kujenga au kununua nyumba ya ofisi. Aidha, suala hili la ujenzi, katika kikao kile kuna wadau mbalimbali wa maendeleo waliweza kutushika mkono kwa fedha na ahadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 tulianza rasmi kuchangishana fedha kiasi cha shilingi 1000 kwa kila dereva. Zoezi hili liliweza kudumu kwa muda wa siku 62 tu za kutoa mchango. Baada ya zoezi hilo kutamatika, tulianza kutafuta uwanja kwa ajili ya ujenzi, lakini kama unavyotufahamu sisi Rais, sisi kama unavyotufahamu sisi rahisi kupata eneo la wazi la kujenga hususani kwa maeneo ya Monjerwa, Soweto, Blokoti, Mama Joni hadi Iromba, ambapo ndiyo maeneo ya kibiashara kwetu na yanayofikika kwa wepesi na kwa wadau wetu wa bajaji na jamii kwa ujumla. Badala yake ikatulazimika kununua nyumba ya mtu ndipo tupate eneo la kufanyia mradi wetu. Aidha, kwa kununua nyumba kwa maeneo niliyoyaainisha hapo juu ni gharama sana. Tulipambana sana, hatimaye tukapata nyumba kubwa yenye urefu wa mraba wa kujitosheleza mahitaji yetu kwa sasa na ya baadaye, ambapo ndiyo unaoizindua siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nyumba hiyo unaoizindua leo ina thamani ya 76,824,600. Katika hali ya manunuzi na ukarabati kwa ajili ya wakati huu, tumeweza kufanikiwa kulipia kiasi cha shilingi 50,504,600, ambapo bado tunadaiwa kiasi cha shilingi 26,320,000. Aidha, mfuko wa wanachama tuna kiasi cha shilingi milioni 9. Ikiwa tutalipa kiasi hicho tulichonacho benki wenyewe, deni la milioni 26,300,000, chama kitakuwa na upungufu wa kiasi cha shilingi milioni 17. Kiasi hichi ndicho kitakachobakia kama deni la umoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na uamuzi wa kimaendeleo tuliochukua, lakini pia tuliweza kukumbana na changamoto mbalimbali zilizopokea kushindwa kufikia lengo letu kikamilifu kama ifuatavyo. Moja, ugeni wa zoezi lenyewe kwa wanachama tangu kuanzishwa kwa umoja huu. Mbili, mapokeo hasi ya kifikra ya ujenzi wa miradi ya chama. Tatu, zoezi lenyewe lilifika mahali wanachama walichoka, lilikuwa na siku 62 kwa kutoa kwa kila siku kiasi shilingi 1,000. Nne, kuwepo kwa siasa za kufifirisha zoezi la uchangishaji. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya umoja wa madereva bajaji na wamiliki jiji la Mbeya, mimi leo hii ni mwenyekiti ambaye kimsingi nina miezi 11 tangu nichaguliwe, ambapo kimsingi haikuwa rahisi kuweza kuyafikia malengo haya kwa njia ya kivitendo, kwa sababu tunaamini sote vita ya kiuchumi ipo katika mazingira yote duniani. Tuliweza kukumbana na nginja nginja mbalimbali za kuweza kutuzorotesha ili kuweza kufikia malengo tulionayo. Leo hii tunaweza kuzindua ofisi hii, lakini baada ya tukio hili tutaanza uzinduzi wa kufungua ofisi za bajaji katika vituo vyote ndani ya jiji zima la Mbeya ili tuweze kuwahudumia wanachama kwa kila mahali wanapotokea. Tunafanya maendeleo haya kwa vitendo, hatufanyi maendeleo haya kwa maneno, na bado sisi ni wahitaji. Lakini pia nje na kusoma kwa mazungumzo hayo, nichukue nafasi mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuweza kukaribisha kukata keki.
Ndugu zangu ambao tumekusanyika hapa leo, tumekusanywa kwa ajili ya sherehe hii kubwa kabisa ya chama chetu cha bajaji Mbeya mjini, lakini pia na mkoa kwa ujumla. Na sisi sote tumekuja kuungana nao hapa kwa ajili ya kusherehekea miaka 15 tangu kuanzishwa kwake. Mimi leo nimepata heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye jambo hili kubwa, na kwa kweli mambo yanayofanyika hapa leo yanaashiria kukua kwa chama hiki. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana wanabajaji wote kwa kuendelea kushikamana na kuamua kujiletea maendeleo ninyi wenyewe. Ni dhahiri Wako watu wakati mwingine wakivizungumzia vyombo hivi vya usafiri, na hapa nimefurahi kwamba mialiko imeenda na mikoa mingine nao wako hapa, na hata mmefika mahali ambapo mnao uongozi wa kitaifa. Wakati mwingine watu wakizungumzia vyombo vya usafiri hivi na namna ambavyo vijana tunaweza kuvitumia kwa ajili ya kujipatia ajira, lakini pia kujiletea maendeleo binafsi, wengine huwa wanabeza namna hii. Lakini sisi tunafahamu hapa Mbeya mjini, tunafahamu kwamba mwendesha bajaji, mmiliki wa bajaji ni ajira kamili. Tunafahamu kwamba mwendesha bodaboda na mmiliki wa bodaboda ni ajira kamili, kwa sababu tumeona maisha ya wanabodaboda yakitoka ngazi moja kwenda nyingine. Tumeona maisha ya waendesha bajaji yakitoka ngazi moja kwenda nyingine. Na kwa sababu hiyo tunawaheshimu sana wanabajaji wote, tunawaheshimu sana wanabodaboda wote. Kwa hivyo ninawapongeza sana kufikia miaka hii 15, na leo pamoja na pongezi hizi hatujaja hapa tu kula ubwabwa kama tulivyoimbiwa wimbo na mwenyekiti, lakini pia tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa eneo ambalo itajengwa ofisi ya bajaji. Kwa sasa lile eneo linayo nyumba, lakini kwa mipango ambayo imeelezwa kwenye risala hapa na mwenyekiti amenieleza ni kwamba pale itajengwa nyumba ambayo kwa kweli haitahudumia bajaji pekee. Naamini mtaweza kujenga jengo ambalo kwa sababu liko eneo zuri kabisa ambalo na watu wengine wanaweza kupanga hapo kwa ajili ya biashara. Naamini jengo lile litaweza kusaidia kwenye maeneo mengine pia, kwa maana ya kwamba kutakuwa na wapangaji ambao wataweza kuwalipa kodi na hata vyama vingine. Lakini vyama vingine vilivyoko hapa mjini pia vinaweza kuja kupanga kwenye eneo lenu. Kwa hivyo ninawapongeza sana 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 bajaji kwa ufunguzi wa ofisi hii kubwa kabisa, ambayo kwa kweli hata kama mbunge anasema anataka kuja kuwatembelea wanabajaji, anafahamu awakute wapi. Lakini pamoja na hayo, imezungumzwa hapa mipango kwamba hatutakuwa tu na hayo makao makuu ya bajaji, lakini tutakuwa pia na ofisi za maeneo mbalimbali kwa maana ya kanda zetu za bajaji. Na hapa nilisikia zikitambulishwa hizo kanda. Kwa hivyo nitumie pia fursa hii kuwatakia kila laheri, kwa sababu miaka 15 si haba, lakini mipango ya baadaye ya kuwa na ofisi kwenye kila kanda ni ya muhimu sana, hata kama mtaanza kwa kupanga, ili mtu ambaye anatoka Iwambi kule ndani ndani asilazimike kuja mpaka huko kufata huduma, aweze kuhudumiwa na huko na kanda ya Iyunga na mambo kama hayo, na anayetoka upande wa Uyole vivyo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kuwa na hizi ofisi za kanda. Ndugu zangu wana bajaji, leo hapa tumeungwa mkono na wadau wengi, alisema mwenyekiti, tunawashukuru sana. Lakini kipekee kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru sana PBZ Bank kwa kuungana na sisi katika jambo hili kubwa ambalo ni la kihistoria. Ni la kihistoria kwa sababu bajaji wanatimiza miaka 15, lakini wakati huo huo ni jambo la kihistoria kwa sababu tunarejesha tena mahusiano mazuri ambayo yalikuwa kati ya bajaji na mbunge, kwa maana ya kwamba bajaji hizi mbili zinafungua sasa mlango kuondoa changamoto aliyoisema hapa mwenyekiti wa bajaji mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la bajaji kwa nchi nzima, kwamba kuna changamoto za mikataba. Sasa ili tuondokane na hiyo changamoto, lazima sisi tunaoendesha bajaji tuwe wamiliki wa bajaji. Na sisi tukishakuwa wamiliki wa bajaji, naamini hatutawafanyia hizo changamoto zilizotajwa hapa wale tutakaowaajiri kwenye bajaji zetu. Kwa sababu ninachokifahamu ni kwamba bajaji moja inazalisha nyingine, inazalisha nyingine, na wengine zinazalisha na magari. Hayo yote nayafahamu kwa sababu mimi kama mbunge wenu niko karibu nanyi, na wafahamu wale ambao tulianza nao wamefikia wapi. Hapa mmemsikia katibu wa Hakuna Kulala amezungumza hapa. Hawa Hakuna Kulala walianza kwa kuendesha magari ya watu wengine. Sasa hata wao sisi Kwa hivyo hata nyinyi huku kwenye bajaji, hizi bajaji mbili leo ni mwanzo, lakini amani mvua za rasharasha.
Lakini mvua yenyewe masika inakuja, na msiwe na wasiwasi, naamini changamoto hii itafika mahali ambapo itakwisha. Na hapa ni kwa sababu watu wamepangiwa muda wa kuzungumza, kwa sababu ratiba ni ndefu, maana tunataka tuanze kula ubwabwa hapa. Sasa maneno yakiwa mengi kidogo itakuwa mtihani. Lakini mwenyekiti wa bodaboda angepata nafasi ya kuzungumza kwa kirefu, angeeleza. Wako watu ambao walianza kwa bodaboda moja kwa kukopa, wakanunua na nyingine wao wenyewe na nyingine na nyingine, kwa hiyo na wao wameajiri watu wengi. Kwa hivyo hata kundi hili la bajaji mnaweza kupiga hatua. Hata kundi hili la bajaji tunaweza kupiga hatua. Sasa nimesema hivyo mwanzo mpya mzuri, kwa maana ya kwamba zile changamoto zilizokuwepo kabla tunaziacha, kwa sababu leo tunasherehekea miaka 15. Tuanze ukurasa mpya utakaotuondoa kwenye changamoto hii tuliyoisema hapa inayohusu mikataba na changamoto zingine ambazo zinahusu bima. Naamini ikiwa mtaweza kujiajiri wenyewe mtaweza kujihudumia vizuri zaidi, na sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana. Na hapa nitumie fursa hii kuwashukuru sana PBZ kwa kuahidi ushirikiano, na kwa kweli tangu waingie hapa Mbeya mjini wamekuwa wakishirikiana vizuri sana na sisi katika kila jambo la kijamii tunalolifanya. Kwa hivyo ninawashukuru sana PBZ kwa ushirikiano, lakini pia ninawapongeza sana kwa huduma nzuri ambazo mnazitoa kwa wananchi. Ndugu zangu wana bajaji, leo hapa pia tumekabidhiwa na bodaboda, lakini si vyote vinakuja kwenu. Ni bajaji mbili ndio zinakuja kwenu, bodaboda 8 zinaelekea upande wa bodaboda, lakini tumezipokea zote kwa pamoja hapa. Tumezipokea zote kwa pamoja hapa kwa sababu mdau ambaye ameungana na sisi ni mdau mmoja. Kwa hivyo jamani, niwaombe sana sisi wote, hebu mwana PBZ ili ajisikie kwamba yuko katikati yetu hapa, hebu tuwapigie makofi PBZ kwa kazi nzuri. Sasa kama walivyoahidi kwamba huu ni mwanzo, naamini tutaendelea kushirikiana nao. Sasa kwa sababu mimi mama yenu jamani, nafahamu huku kwenye makundi yetu kwa sababu sisi ni watu wengi sana na changamoto huwa ziko nyingi, kwa hivyo maneno huwa hayakosekani. Lakini niseme hivi, bajaji hizi na pikipiki hizi mbunge wenu amekabidhiwa, na msiwe na wasiwasi. Nitakaa vizuri na mwenyekiti wa bajaji, nitakaa vizuri na mwenyekiti wa bodaboda, tutengeneze utaratibu mzuri ili vyombo hivi vilete huko umoja na sio manunguniko. Tumeelewana jamani eh? Na wakati huo tutakapokuwa tumeshakubaliana, basi vyombo hivi mtaviona huko mtaani vikifanywa kazi, na ninyi wenyewe naamini mtakuwa sehemu ya wanufaika. Sasa ndugu zangu, pamoja na haya niliyoyasema, sijasikia sasa huko nyuma umesema mshukuru, ushukuru, wakushukuru, kujibu changamoto, naendelea nayo.
Sisi kama umoja wa madereva bajaji tunasumbuliwa na ushuru. Pia tuna changamoto ya Mbalizi, tukienda Mbalizi, tukienda Uyole. Huwa tukibeba abiria wawili au watatu tunaenda Mbalizi, tunakamata faini inakuwa ni faini kubwa tunapoenda ni Mbalizi, faini inakuwa ni faini kubwa tunapoenda Uyole. Kuna muda tunapata abiria wa kwenda Uyole au Mbalizi, unakuta nimepata abiria kwenda Uyole, napata abiria kwenda Mbalizi, napata nanili Isanga, nashindwa kwenda kuchukua kibali cha kwenda wapi? Mbalizi. Napata abiria kwenda Mbalizi Itua nani Uyole, nashindwa kupata kibali cha kwenda Uyole. Nafika Uyole naomba, wananiambia faini 15,000 30,000 stoki.
Shikamoo mama kwanza.
Marahaba.
Mimi kama dereva bajaji.
Yanga oye, ngoja tulia kwanza, maana ulikuwa unakimbia sasa unaongea. Tulia, puza mukali kwanza. Yanga oye, Mamelodi oye.
Oe. Hawa hapa.
Endelea.
Oe wanangu. Sikieni kitu kimoja kwanza. Mama, sisi tunalipa ushuru kuliko bei yake ni vyombo vyote haviingii ushuru tunaolipa sisi. Sisi hapa tunalipa ushuru ndani ya stendi ni shilingi 1500. Mtaani kwa siku tunalipa shilingi 500.
Afu bado ndani ya jiji letu kuna mitaa tunapangiwa tusiende. Hatuelewi wa kazi gani. Afu anayekuja kutusimamia ni dereva wa chombo tofauti na cha kwetu. Hatujaelewa ana mamlaka gani kwamba yeye kaweza kuongea na kutupangia sisi kwamba huku msiende, huku nendeni. Ushuru tunalipa. Tunakuja kwenye swala la ushuru. Wametuletea sasa hivi tuna mfumo wa kulipa control number. Bajaji zinaingia mpya sasa hizi zinalipa shilingi 300. 300 maana yake kwa siku unaskaniwa mara 4. Ni 1100 ngapi? Tayari huo ni uwizi. Na bado wakikukuta unadaiwa 300, hawahangaiki kwamba ni tatizo la mfumo wao, ila wanatulipisha faini kwamba ni kosa letu bado. Sasa je, wanatumudu sana au shida ni nini? Umeona? Swala dogo. Kingine mama, saizi wanatuambia ukienda Uyole uchukue kibali. Can you imagine nimetoka VETA kibali nachukua wapi? Ukifika ukimwelekeza bana, nimetoka nyuma hapa, napeleka huyu abiria pale mbele. Hapana, paki pembeni, faini 50,000. 50,000 ni siku mbili kutafuta hiyo hela. Unampa mtu siku moja. Sasa hivi vitu ni bora umekuja wewe tunakufikishia kuliko tukawapiga. Mwaka jana tumepigana na watu kule chini, wengine walikufa, wengine wakimbia. Ndugu zangu mwenyewe walipigana na wale wameondoka hapo mjini. Sasa ile hali tutakuja tuuane. Na hili jiji ni la kwetu wote, na wewe ndo mbunge wa hili jiji na ndo wa kuhangaikia hivi vitu. Nashukuru.
Pili, kuna kuzuiwa maeneo kutoka hapa mpaka hapa. Tatu, ushuru umezidi kuliko vyombo vingine. Si imeeleweka? Sawa. Sasa mimi si ndo mwakilishi wenu jamani. Na mimi mmenieleza, nimeelewa. Msiwe na wasiwasi. Nikitoka hapa naenda kunyoka nao kule, au sio? Sawa. Sasa kwa sababu leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya hii sherehe, mimi niwaombe mnipe muda, kwa sababu wale watu sijaja nao hapa tuweze kupate majibu. Tutakapozungumza nao, kile tutakachokubaliana tutakileta kwenu ili wote tuwe tumeelewana, si ndio jamani eh? Sasa ngoja kwanza, bajaji oye! Bajaji oye! Sasa wana bajaji, naiona mikono ni mingi. Sasa hii mikono leo, ngoja ngoja kwanza. Sasa hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Bajaji oye! Ndivyo. Bajaji oye! Tumeelewana eh? Kwa hiyo nipeni muda nikalifanyie kazi. Alafu mrejesho mtaupata, si ndio jamani eh? Haya, hilo limeisha. Sasa ngoja, hebu yule anayesema piga simu njoo mmoja hapa. Aje mmoja yule anayesema piga simu. Ili yeye ndo nimueleweshe hapa, awaeleweshe. Sogea hapa. Sogea hapa bwana piga simu. Sasa ndugu zangu, ngoja yeye akiwa hapa. Sikilizeni kwanza. Mimi mbunge wenu nimesema hivi, hoja zenu nimezielewa na naondoka nazo kwenda kuzifanyia kazi. Ninyi wanabajaji wenzangu mnasema piga simu. Sasa mnafahamu huyu aliyesimama mbele yenu ni nani? Mnafahamu huyu ni nani? Mimi ni nani? Subiri kwanza. Mimi ni nani? Mbunge wenu. Mimi ni nani? Kingine mimi ni nani? Sasa wanabajaji, mkifika mahali ambapo mbunge wenu ambaye ni spika anasema nimelichukua naenda kulifanyia kazi, nyinyi mnasema piga simu. Haya, niambie, nimpigie nani simu?
Mimi nina majambo matano tu naomba niongee. Majambo matano.
Naongelea hoja ya ushuru. Nimpigie nani simu?
Hiyo hiyo hoja ya ushuru nataka niizungumzie hapa.
Kwamba yule alichozungumza sicho.
Kuna kila mtu ana mawazo yake, lakini naangalia
Ngoja kwanza. Alichozungumza yule aliyevaa njano hapa sicho. We una kipya. Mpe tu kisemeo.
inawezekana yupo sahihi, lakini na mimi na jambo langu ambalo naona ni litakuwa lina urahisi.
Semea kwenye kisemeo. Alichosema yule aliyevaa t-shirt ya Mamelodi sicho. Sicho au ndicho? Sasa wewe unataka kuzungumza ushuru kingine tena.
Kuna vingine ni sahihi, kuna vingine sio sahihi. Naomba niongee kuhusiana na hilo swala la ushuru. Swala la ushuru. Hapana, hapana mama, swala la ushuru. Swala la ushuru linaleta changamoto baadhi ya sehemu. Swala la ushuru linapoleta changamoto ni kuhusu kupewa control number kwenda kulipiwa, tofauti na awali tulipokuwa tunalipia, tunapewa risiti yetu, unaendelea na mambo mengine.
Aya, ngoja wewe, si ndio tuko wote hapa. Yule bwana aliyevaa Mamelodi umemsikia akitaja neno control number ama hujamsikia?
Nimemsikia.
Umemsikia.
Ndio.
Oleza lingine la control number alishaeleza.
Lingine, jamani, lingine.
Ambalo hajasema.
Swala la ushuru.
Ushuru sikashasema.
Lingine swala la kwenda Uyole na Mbalizi.
Bajaji oye! Bajaji oye! Kwa hiyo tumerudi pale pale kwamba hoja zenu zimefanya nini? Zimesikika. Si ndio jamani eh? Sawa. Sasa baada ya kuwapongeza kwa kutimiza miaka 15 na kuwatakia heri katika miaka mingine ya heri inayokuja, tutakapopata mrejesho kuhusu hoja hizi zitarejea kwenu. Alafu tutakubaliana vizuri, msiwe na wasiwasi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.